Bwana mtazamaji wa sherehe yako ya Cheni TV, leo ni usiku mzuri kabisa wa Mendrad na Esther katika ukumbi wa Cardinal Rugambwa. Bwana, niko na floor manager wa sherehe yetu hii ya leo. Habari yako?
Salama.
Bwana, Mungu kakubariki madoido ama ni mwenyewe tuko jiongeza mtoto wa mjini?
This is how I am. Full of confidence.
Tuambie katika siku ya leo umetuandalia nini hasa kama floor manager?
Leo cha muhimu zaidi ni burudani.
Yeah, kucheza.
Yeah, tunatarajia kucelebrate kwa sababu ni kitu muhimu sana kwetu, hasa sisi wanafamilia, kwa ajili ya kumpokea mpendwa wetu, dada yetu, mgeni mpya, ili ajue kama familia ya Chaula na Mloe tuko vizuri.
Tuko vizuri. Chumba labda wa Mendrad na mke wake unaojua, nadhani itakuwa.
I know. I'm the sister.
Yes, atuambie sasa, tupe kidogo ilikuwaje, labda unapotambulishwa pale, bwana huyo hapa ndo wifi.
Yeah. First time I met them ilikuwa ni Mlimani City.
Yep.
Sasa unajua bro hawezi kutambulisha the first time.
Ndio.
Atapiga piga hapa na pale, lakini when I met her, Esther, yani she was this girl ambaye alikuwa very decent, alafu she's polite.
Ndio.
Na hata alivyokuwa ananichangamkia, japokuwa alikuwa hanijui, maybe alikuwa ananiona kwenye picha, lakini yani wifi, hakuwa ni, sikuwa wifi nongwa, si unajua?
Ndio ndo wifi mwenyewe sasa kajionyesha. Ndio, na nakuona.
Lakini yes, lakini safari yao ilikuwa ni Mwanza Dar, Mwanza Dar, because my brother was working there sometimes, lakini ndio hivyo, most of the time wote walikuwa kule.
Ndio. Sawa, maandalizi sasa ya sherehe imechukua kama kipindi gani hivi?
3 months.
3 months.
Yes.
Kwenye uchangaji vipi, upoje watu kwenye uchanga? Na maana hapo ndio sehemu ya kupigana kweli kweli.
Yes, lakini kwa yani tunachomshukuru Mungu sana ni kwamba mwamko kwetu ulikuwa ni mkubwa sana.
Yeah.
Yani michango sisi tumepiga 100%.
Watu wamekamilisha.
Yani 100
Sherehe ina budget kama bei gani hivi sherehe?
100. 100 million.
Oh, million.
Yes.
Bwana, milioni 100. Mkitaka kufanya jambo jamani, fanyeni mchanga.
Jiachie.
Mjiachie.
Lakini kwenye michango ni kutoa. Kama wewe ni mtoaji, watu watakupa vile vile.
Basi toa neno kwa ndugu yako katika maisha mengine ambayo yanaendea na mke wake, neno la baraka la kuwatakia heri pia.
Cha msingi sana wamtangulize Mungu mbele. Mungu ndio ambaye atawaweka na atawaunganisha, kwa sababu shetani naye yuko kwenye kazi. Shetani yuko kazini. Kwa hiyo ninachowaombea, wamshukuru Mungu kwa kila jambo, wamtangulize mbele Mungu kwa kila jambo. Mungu ndio atakayewaunganisha, Mungu ndio atakayewasindikiza kwenye safari yao, sababu Mungu anatangulia mbele.
Wakati tunamtafuta MC Dr. Cheni, hivi kuna ugumu gani ambao labda tumeupitia?
MC Dr. Cheni amekuwa MC wa familia, honestly speaking. Sio sherehe ya kwanza tunafanya naye. Kwa hiyo we know him as a brother.
Ndio.
Yeah. Kwa hiyo haikuwa shida.
Bwana, asante sana. Asante sana.
Karibuni sana.
Nikuache endelee na majukumu.
Leo ni kula na kunywa.
Kula na ku.
Na kunywa na kucheza.
Bwana, huyu ni dada bibi harusi lakini pia ni floor manager Kadabukwa.
Hatari?
Umeshaolewa?
Hapana.
Hujaolewa?
Single.
Jamani, haya sasa na jimbo hilo hapo liko wazi. Asante.
Asante sana.
Dada mkubwa, firstborn wa familia.
Dada. First born wa familia.
Wa familia ya bwana harusi.
Yaani ungekataa kuongea na mimi ningejisikia vibaya kama dada mkubwa hapo amekataa kuongea na mimi. Tupitishe kidogo kwenye life background na bwana harusi wetu kama dada nyumbani, ni kitu gani ambacho uli experience katika maisha ambayo mmeishi pamoja kutoka kwake?
Kikubwa kabisa yeye ni hustler. Yaani ni mtu ambaye anapenda kupambana, anajaribu hichi, anajaribu hichi, anajaribu hichi. Ila wakati anakuwa kuwa alikuwa mtundu, yani ile mtundu haswa. Mtaani, yani hadi nyumba anasema Hey, yani huyu akija akiingia wakati mdogo, yani wakati bado hajawa kijana, ile umri wa miaka 8, 9, 10, ehe.
Huyo kijana huyo
Yani kwamba huyu mtoto ni mtundu jamani, akija kila mtu anakuwa makini na watoto wake, kwa sababu anajua watapigwa, watafanya nini, yani ndio hivyo.
vitu vyake.
Na amekuwa hivyo, lakini ni mtu ambaye ni mwelewa. Yani ukimwambia kitu unamuelewa, hata ukiwa na shida labda haraka haraka kwambia, mdogo wangu naomba ufanye hichi na hichi, atahakikisha kwamba kinafanikiwa, yani kinakufanikisha. Yes, yani ndio iko hivyo.
Sawa. The first day unamjua wifi yako, ulivyomuona tu kamwambiaje labda kakako, ndugu yangu umechagua hapa ama kidogo mbona kama umebugi?
Kwa kweli amechagua, kwa sababu mimi napendaga wadada wapambanaji yani.
Ehe.
Kwa hiyo nivyo, yani kwanza ni pisi moja hapo, alafu kingine mpambanaji.
Chagua chuma pisi. Aha.
Yani kwa hiyo nilivyoona vile nikasema mdogo wangu hapa amewini kwa kweli.
Umeolewa?
Nimeolewa na watoto watatu, mabinti watatu.
Kaolewa jamani, ni mke wa mtu na ana watoto watatu, sio mmoja, watatu.
Watatu.
Jamani, mjue kama mlango umefungwa, nimewatangazia wale. Na mbona sija kuona umependeza wakazana hujaolewa.
Toa neno basi kwa kaka yako katika siku yake hii nzuri kabisa. Maneno huwa yanaumba, maneno ya kumtakia baraka.
Sasa nawatakia kila la heri katika maisha yao. Haya, kwenye ndoa sana sana ni inatakiwa watu wapendane, sio wavumiliane, wapendane. Kwa hiyo kwenye ndoa yao chochote kitakachotokea wapendane. Yaani upendo ukiwepo basi kila kitu kitakuwa shwari, na mtegemee sana Mungu na washirikiane, wana communication, yani au mawasiliano ni kitu muhimu sana kwenye
Nataka unipitishe wewe kwenye mume wako unavyoolewa. Hivi mume wako ulikutanaje naye?
Mume wangu.
Situation ya kukutana na mume wako. Kumbushia basi zile enzi.
Mimi ni daktari. Kwa hiyo nilikutana kwenye
Yaani mpo badala ya kumfanyia operation mgonjwa.
Anaweza kawa ndugu wa mgonjwa,
Kwa badala ya kumfanyia operation mgonjwa nyinyi mkaonana.
Anaweza kawa ndugu, ameona labda ndugu yake nimemtibu vizuri nini, akasema hiki ndio chombo.
Ah, ndio niambie. Uniambie.
Siku nyingine.
Ulipofika katika siku hii ya leo, mapokezi kwako kwa upande wako umeionaje?
Kiukweli tumepokelewa vizuri, tumefurahi kwa mara hapa na tumekuja kwa ajili ya marafiki zetu.
Umeolewa?
Hapana.
Tutegemea kwako labda unavyojiona hivi kama mwaka gani?
Ah, hebu tuhesabu hesabu kidogo, miaka 2 labda mwakani.
Miwili tu. Ya kwamba yupo saizi baba mtu.
Oh, no comment.
Haya, baba mtu inawezekana kwamba yupo jamani, jimbo lipo huru, changamkia fursa. Watoto wa kike wengi sana siku hizo wanakuwa na ile tendency kama kuto kupendana. Yaani tunaona kama kurushiana rushiana maneno hata kwa wasanii kama vile hawakubaliani, huyu anajiona yupo juu, huyu anajiona yupo juu kulishinda mwenzake. Kwa nini watoto wa kike wengi sana wanakuwa na tabia kama hii?
Kiukweli sometimes waga inatokea, inakuwaga sana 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 ni wivu, au ni wivu kuona mtu either amekuzidi kitu fulani au haupendi, yani tu watu wa kike waga hatupendanagi. Sijuagi ni kwa nini actually.
Jamani, kuna jini gani linalotafuna wakina dada?
Mm. Basi tu inatokea automatic yani.
Mwendeni jamaa mkaombewe.
Inabidi tukaombe.
Ni Mkatoliki?
Eh, mimi ni Mkatoliki.
Hivi Wakatoliki wanakuwa wanaruhusiwa na sia kunywa bia?
Eh, tunaruhusiwa, kwani kunywa bia ni dhambi? Sio dhambi, ila usilewe kupitiliza.
Kwa kunywa bia naruhusiwa ila usilewe kupitiliza.
Eh, yani unakunywa kwa starehe yako.
Wewe kwa mfano umetoka umeenda outing kama bei gani hivi unaitumia, labda unasema nakunywa bia leo, nakunywa bia za bei hii.
Mimi sinywi pombe.
Ah, jamani, si mmeruhusiwa kwenye dini?
Tumeruhusiwa ndio, lakini mimi situmii.
Utumie.
Mm.
Mwanaume yule ambaye unamhitaji katika maisha yako, yule ambaye anakuja kukuoa, nasema huyu ndo namuona kabla future husband wangu. Akiwa hivi hivi hivi, jamani, sio mvuta sigara, sio mnywaji, sio hivi. Haya, sema kwanza, kuna vijana hapo ambao wako single na wenyewe waone jimbo ili hapa ili kulibeba.
Aha. Cha kwanza awe na hofu ya Mungu, awe mpambanaji jamani. Yaani awe mtafutaji kwa kweli.
Hela.
Pesa.
Itafutwe hela.
Eh, awe na yani mpambanaji, yani awe smart, awe kidogo ana IQ kunizidi mimi. Tujue jinsi gani ya kushauriana, vitu viweze kwenda.
Jamani, mwanaume ukiwa na IQ kubwa umempata mdada hapa. Kwa hiyo jiangalie mwenyewe IQ unayo ama huna. Au sio?
Sawa.
Mimi naenda. Yaani kwa ajili gani watoto wa kike wengi sana wanasemekana kwamba tendency ya kugombana gombana.
Kwa kweli siwezi kusema in general kwa sababu sikai na wanawake wote nikajua sababu hasa ya wao kugombana na wengine, lakini nina marafiki wa kike.
Kugombana.
Kuna wakati ambao huwa tunapishana kauli, lakini nilichojifunza ni kwamba kugombana kupo, huwezi kuepuka. Kama wanadamu unaweza ukamkwaza mtu bila kutarajia au ukaongea kitu ambacho kinaweza kikampelekea akaelewa tofauti.
Kumkwaza.
Kwa hiyo unaweza ukagombana naye bila kudhamiria au ukadhamiria, lakini cha muhimu ni kusameheana.
Sawa. Watoto wa kike wana tabia hii ya pamoja. Labda mkaka kamuapproach, yule mkaka kabla hajamkubalia anakwenda kwa marafiki zake anamwambia, bwana huyu hapa kani approach, haya vipi tumkubalie ama tumkatalie? Ni nini hasa kwa jigame mnapeleka kwenye kile kilinge?
Nafikiri kutafuta ushauri pia.
Ushauri kani usikoje usisikilize moyo wako mwenyewe kama kumkubalia ama kumkatalia.
Wakati mwingine unaweza ukasikiza moyo afu ukakumislead. Background information ni nzuri pia.
Bwana, asante sana.
Na asante.
Wanakuita nani?
Patricia.